Tupo na mashabiki wa Young Africans, tumekuja kuzungumza nao kuelekea kwenye mchezo wa marudiano wa kesho, lakini pia wana mambo mengi ambayo tunakwenda kuyajua kupitia Supa TV. Hii ni Supa TV Tanzania inazungumza na mashabiki wa Yanga na tumemsogezea Mama Mayele Yanga yake. Yeye ana yapi ya kuzungumza kuelekea kwenye mchezo huo? Bwana wangu kwema.
Salama, habari yako?
Safi. Leo watu wanataka kujitambulisha kwa majina wa kufahamu.
Kwa majina naitwa Johari Omari, jina maarufu la kutafutia pesa mjini naitwa Mama Mayele. Anayetaka ni hivyo, asiyetaka ni hivyo.
Kwa nini anayetaka ni hivyo na asiyetaka ni hivyo?
Kuna watu wanaumia sana, yani wakisikia kuna Mama Mayele Mkuyuni, Mungu wangu, yani watu wananyong'onyeka, wanaumia, yani wanakufa wenyewe.
Bwana, naizungumziaje Yanga yako kwenye mchezo wa kesho?
Kwa kweli kwa Yanga ya sasa hivi imejipanga vilivyo, imejipanga kisawasawa, ina mikakati madhubuti. Kwa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nina imani Yanga hii ya msimu huu inaenda fainali. Si kwa mechi ya kesho tu, inaingia fainali kombe la shirikisho. Ndio.
Bwana, vipi kwanza? Jana mtani kaupiga mwingi, unajua. Unampongeza?
Wanasema kupata kukosa, kukosa kupata. Ye kaupiga mwingi lakini katolewa kwenye mashindano. Sasa faida yake sijui ni nini. Wachezaji wanacheza na sifa sana. Wewe hujapata matokeo, unataka ucheze na majukwaa. Tafuta kwanza watoto wale washibe, ndo ukitoka nje uitwe baba.
Nani alikuwa anacheza na majukwaa?
Kuna wachezaji wengi sana walikuwa wanapenda, yani sijui walikuwa wanajua watasajiliwa Uarabuni. We Mwarabu akuchukue wapi? Wewe utoke Simba uende Uarabuni wapi na wapi wewe?
Nani ulimuona?
Mimi sitaki niwataje majina, wanajua wanaotaka, wanaocheza na majukwaa, wanaotaka sifa. Sifa haitakiwi mwanaume anapoingia kupambana. Pambana, haijalishi unapambana kwa kiasi kipi. Haijalishi unapambana ili watoto wako wakale, unapambana kwa njia zipi? Sasa mtu unaingia kupambania haki yako, unaingia kupambania ugali wako. Boss bilia. Unaingia kupambania ugali wako, alafu unaleta mashauzi uwanjani, kwenye majukwaa nini? Hicho ndio kilichowafelisha.
Kwa hiyo Wydad, kama ungecheza na Wydad jana ungempiga bao ngapi?
Yaani mimi kwa mpira wa Wydad ningecheza naye mimi kama Yanga, Yanga ya Mayele, Yanga ya Kisini, ya Msonda, Yanga ya Aziz Ki, Yanga ya Morocco, Yanga ya Aucho, Yanga ya Bangala, Yanga ya nani huku tunamuweka nani huku? Kabla ya Mwamnyeto tunamuweka Aucho, no, tunamuweka, tuseme tumuweke Jobu labda. Tumuweke Jobu, afu tumuweke mzee wa kuvuruga pale. Apiti mtu. Huyu Wydad alikuwa ananyukwa pale pale kwake tatu.
Alikuwa ananyukwa.
Yaani alikuwa anakandwa tatu.
Bwana, kipi kinafanya umdharau Wydad hivyo?
Wydad hana mpira kama alivyokuwa Raja Casablanca. Wydad hana mpira wowote. Kwa Mwarabu alivyokuwa Mwarabu, kwa mpira aliochezewa jana na hawa wenzetu, kwa kweli Wydad hana mpira wowote. Kama ingetokea Yanga akapangwa na Wydad, alikuwa ananyukwa nje ndani tatu tatu kama za TP Mazembe.
Bwana, unataka kuniambia kwamba kumbe jana Simba alikutana na Kibonde lakini alishindwa kupita?
Simba jana kakutana na Kibonde kashindwa mwenyewe kupita. Ndio yale ninayokuambia, wanapenda kucheza na majukwaa kabla hawajapata matokeo. Wewe unaona mwenzio yuko nyumbani na kaishapata goli, nini unacheza na jukwaa? Tafuta matokeo kwanza, muonyeshe kwamba mimi ni mgeni na nimekuja kuchukua matokeo kwake. Kama Yanga alivyomfanyia Club Africain, alinyukwa kwake. Na mashabiki wamejaa na mabomu wanapiga na moshi wanapuliza, lakini wenzetu waliambiwa msipulize moshi, msipige mabomu, msipige kelele, Simba ipate matokeo. Yale yote Waarabu wakasema wala inshallah yote tunayaacha sisi, hata sigara hatuvuti yahe, mpate matokeo. Wapi sasa matokeo yake? Watu wakalala yo, wamelowa. Walilowa.
Kwa kesho mnaenda kufundisha mpira.
Sasa kesho tunawaomba kwa sababu wamesema wanajiandaa safari, Jumapili asubuhi watakuwa Dar es Salaam. Waingie uwanja wa Mkapa, tuwafundishe mpira wa kikubwa unachezajwe. Tumewaacha miaka 4, tuone wanafanya nini. Wakawa wanajigamba kwamba sisi tunawabeba, sisi tunawanyanyua. Sasa tunataka tuwaambie hivi, mzazi unapomzaa mtoto ni lazima umbebe, na mtoto anapokuwa ukubali, lazima mzazi utakuja kubebwa. Acha tuwabebe watoto waone watoto wanavyowabeba wakubwa inakuwaje.
Bwana mamangu na unajua ungesema jiamini kwa kesho hapo unaona kesho unadhani ni milioni 10 goli moja mama amebadilisha. Na nyie ndio mmebaki wa kuchukua hela hizi za mama. Kwanza hamtazimaliza kwenye begi, kesho mnamwambia hebu mwambie kwanza anaoshika hela aje na kiasi gani kesho.
Kwa kweli wewe unayekamata lile begi la hela, sijui unakuja na kapochi, njoo na briefcase tena, ikiwezekaja uje na kadi ya ATM.
Awe anatoa tu.
Yanga inakomba mzigo. Yanga inakomba mzigo. Yanga haina kufeli, Yanga haina mbambamba, haipoi wala haiboi. Ni full house, full shangwe, waje tumalizane.
Jamani Yanga pale hamna mchezaji anayodai posho kama ya kudai posho zile.
Kufanyaje? Yanga kweli, Yanga ya
Juzi siku kuna wachezaji wanadai posho pale Yanga, watu wadai posho kweli, nyinyi mashabiki hamsikii.
kweli, kwa Yanga hii ilivyo, mshabiki mchezaji anayedai anadai posho kweli, kwa Yanga hii ilivyo, akae atulie. Akitaka ale vitamu akae atulie, akitaka ale na kipofu asimshike mkono. Acha nyi watoto mliopo Yanga, mnaoichezea Yanga, kaeni mtulie, mle matunda ya Yanga nyie, acheni mbambamba bla bla za kule, watu wasioeleweka eleweka wanawachezesha watu bila posho, wanawachezesha watu bila mishahara. Ndio maana wanafika kwenye penalty anajifanya ajui kupiga penalty. Jana kuna watu wawili mpaka kikaandikwa hiki ni chama cha pombe, chama go out Kapombe, hiyo ikawa chama cha pombe. Watu wamelewa ngada wakatoka out, wamelowa.
Kwa alijumuisha majina mawili akapata.
Yani ukiweka Kapombe ukaweka chama, ukijumlisha unapata chama cha pombe. Kama kawaida yao ngada kwao ni lazima.
Unawaambia kwa kesho waje wajifunze boli.
Kesho waje wajifunze mpira. Wanasema mpira unatembea, acha mpira utembee na udunde dunde, waone Liva aliyetupiga msimu uliopita nje ndani, tunataka tumfundishe mpira unachezajwe, matokeo yanatafutwaje ukiwa kwako. Alichezea kiwanja chake, aje ugenini aone mpira wanauchezeaje uwanja wenyeji, wanatumiaje kiwanja chao wenyeji.
Ndio. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Lipi la kuambia wananchi?
Kwa kweli kwa wananchi ninachowaambia wazidi kunenepa, yani wazidi kufurahi. Kwa wananchi waliopo Dar es Salaam, mimi ningependa kabisa yani kwa siku ya leo tungeambiwa kwamba tiketi zimeisha zote, wajae kwa Mkapa, kijani na njano ijae kwa Mkapa, iwe fulu shangwe, iwe fulu house. Kuna kale kawimbo kama msemaji wetu anasema kwamba timu zitakapoingia uwanjani kuna wimbo ule kwamba unaitwaje wananchi, mnaujua?
Waambie hawaujui.
Mnaujua? Hamuujui?
Waimbie bwana.
Oya, mnaujui wenye nchi yenu?
Naimbwaje huo?
Ni hatari. Yaani kwa kweli waje wasimame, wawaimbie vijana, waingie, wawape nguvu, wapiganie haki yao, wawaheshimishe, wawaheshimishe. Yaani wasije wakawaaibisha kama tulivyoaibishwa mwaka jana na wacheza ngoma makilikili, anakuja kukuaibisha kwenye uwanja wako, umemnyuka goli 3 mpaka dakika ya 70, anasema kwamba kumbe wewe hujui kuuchezea uwanja wako vizuri, ngoja nikuonyeshe uwanja wa nyumbani unachezajwe. Makilikili akatuaibisha nyumbani. Wasifanye hayo, vijana waingie na morali. Wanasema haiishi mpaka iishe, wasicheze na majukwaa. Mpira unaanza baada ya Mpira unaanza baada ya filimbi ya refa kulia, mpira unaisha baada ya filimbi ya refa kulia. Wasimalize mpira kabla ya filimbi haijaisha. Leo, leo ni leo, leo kivumbi na jasho. Liva una kivumbi na jasho kwa Mkapa, njoo umejiandaa. Kabidhi mashindano, salenda, sema hapa imetosha, utapigwa nyingi.
Ah, bwana, umesikia mengi sana amezungumza Mama Ela akimwambia Liva kwamba kesho yeye anaenda, yani afanye tu kwamba asiingie uwanjani, japokuwa tumeona wanakuja makundi makundi. Hii haikutishi, maana makundi makundi mabaya, sio kama amekuja na mipango madhubuti kabisa kuweza kuwamaliza.
Hayo makundi makundi ndio yaliyowamaliza wenzetu. Wametanguliza kundi la ng'ombe, wakapeleka kundi la mbuzi, wakamalizia kundi la kondoo. Tatizo mganga akasema mimi sipandagi ndege. Mgunda jana kaangaika na ilizi, hajainuka dakika 90, inamsumbua pale. Inamsumbua.
Eh? Kwa unaona hilo.
Inamsumbua. Kaambiwa usiinuke dakika 90, matokeo yake sasa.
Wewe unajua alivyokuwa amekaa?
Ya.
Alikuwa kakaaje?
Yaani Mgunda kakaa kabana ilizi hivi, hainuki. Anamwambia Tulo Bantinho, wewe katambaye kule, mimi hapa siinuki mpaka kieleweke. Matokeo yake huwezi ukaloga kwa mtu, huwezi ukajua pale kafanyaje. Na ye Mwarabu yuko Allahu Akibaru, Allahu Akibaru, subuhana la, wewe ilizi naenda wapi? Imesharuka ndege hiyo wewe. Eh? Watu wana jambo lao kwenye uwanja wao, wapi na wapi. Eh.
Umemsikia Mama Ela akizungumza mengi sana kuhusiana na mambo mengi ya kimichezo na burudani, na akisema kwamba kesho watu waende wakajifunze mpira, wakajue mengi kuhusiana na mpira, boli ikatembee. Rivers sijui kama watapona yeye anavyozungumza, nikinukuu kile ambacho amekisema, lakini dakika 90 za mchezo zitakwenda kuamua.
Wakitoka sana. Yaani wapige makofi wamedraw 3.
Hapo wamedraw.
Hapo Liva anapiga makofi, ni imedraw na mwana Yanga, yani imedraw na hao watoto 3. Wakikaa vibaya wanakula 5 hapo. Wanakula 5, pointi 6 na goli 7 zetu. Wakisema kwamba ngoja tuwaheshimu, 3 wanapiga makofi wamedraw.
Bwana mtazamaji wa Super TV, dakika 90 zitakwenda kuamua ni Young Africans au Rivers watakuja wabadilishe matokeo. Watu wanaishi kwenye taswira ya mpira unadunda. Nasruddin Nabi profesa anakuambia mpira uko kwenye karatasi, kuna namna ambavyo anauchakata yeye, anauweka sawa. Na wachezaji ambao wanaamini hawa kesho kuna adhabu wanaenda kupewa. Kesho ni pesa zitakuwepo nyingi, goli moja milioni 10. Sasa sijajua kwa Mkapa kesho kutakuwa kuna magoli mangapi. Young Africans pekee ndio timu ambayo imebaki Tanzania kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika, kombe la shirikisho. Je, watavuka kwenda hatua nusu finali? Dakika 90 kesho zitaamua na michezo mbeleni itakayoamua. Hii ni Super TV na mimi ni Juma maarufu Super Sub Striker. Endelea kuishi na mimi Super TV, tunazungumza na mashabiki wa Young Africans Tanzania.